Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu ponja msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Salamun ala ibadihi alladhina istafa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa tunaendelea na darsa za hija kwa kukitumia kitabu Fiqh Sunna kuwa kama ni kiongozi wa darsa hiyo, na tunaishi katika hijjatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hija ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambayo hujulikana kwa jina Hijjatul Widaa. Kwenye hija hii ndipo palipochukuliwa sheria zote za kifikhi na mambo ya fardhi na sunna na mubtilati. Kwa hivyo kila haji au kila Muislamu kabla ya kwenda safari hiyo ni vyema sana aijue hija hii ya Mtume. Mambo muhimu yote mumle, na mambo ya Mtume yote ni mepesi mepesi, hamna mzigo mzito wa maneno mengi wala dua nyingi za kila pahala kwamba uchukue kitabu au hifadhi hivi. Ni mambo mepesi mepesi kabisa, kila mtu anaweza kufanya kwa urahisi kabisa. Tulifika katika sa'i ya Safa na Marwa, tukasema kwamba hatta idha kana akhiru tawafihi ala almarwa, kabla ya kuingia kwenye maneno Suraka pale, mpaka ilipokuwa mwisho wa mzunguko wake, shauti yake ya mwisho kwenda baina Safa na Marwa. Safa na Marwa ni majabali mawili. Majabali mawili haya yana tarehe ya Bibi Hajara mkewe Nabii Ibrahim, baada ya kuachwa pale kwenye mji ambao Qur'ani imesema kwa ulimi wa Nabii Ibrahim, biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, palikuwa ni jangwa tu, hapana mmea wote wa kufyonza, ni mawe matupu, majabali meusi kabisa ya Maka. Kapata amri Nabii Ibrahim amwache pale mkewe akiwa na mwanawe mchanga, na yeye arejee huku atokako kwa mkewe mwingine Bibi Sara. Huku akawa anahangaika sana huyu Bibi Hajara kumhangaikia mwanawe. Basi tarehe ni kujikumbusha kumbukumbu wale mahujaji kwa tabu aliyochukua mwanamke wa Kiislamu baada ya kupata mwanawe yule, akamhangaikia, hana maziwa kifuani, maziwa yamekauka, hakuna chakula pale. Akawa anakwenda na kurudi kulia kushoto, akawa anakwenda baina Safa na Marwa, majabali mawili yale, mara apande juu kwenye Marwa achungulie labda atakuta watu au atakuta alama ya maji, mara arudi kuja kuelekea Safa achungulie labda atakuta watu atakuta maji, hapati kitu, mpaka alipokaribia kukata tamaa, mtoto akiwa hamwezi tena kumchukua, imekuwa ni mzigo mzito, hata mtoto mchanga mzigo mzito, taabani, akamuweka kwenye mlima wa Safa, yeye mwenyewe anaelekea kwenye Marwa kule. Hata aliporudi kwenye Safa mara ya pili huku anakuta chemchemu ya maji, mtoto anapiga piga kwenye chemchemu ya maji miguu yake. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kuja kupiga kwa ubao wake pale kwenye jabali, yakatoka maji ya miujiza, maji ya Zamzam ambayo mpaka leo kudumu kwake ni miujiza mitupu. Kisima kiko pale pale, Maji ya Zamzam yametawanywa msikiti mzima sasa hivi wa Baitul Haram, kila unapokwenda mfereji upo, hamna tabu yoyote, na yanasambazwa tokea wakati huo maji ya Zamzam katika ulimwengu. Kila anayokwenda zawadi kubwa inakuwa ni hiyo. Maji ya Zamzam yanasambazwa katika ulimwengu kwa magelon na matangi na tani kwa tani, kisima kiko pale pale. Kwa hivyo majabali mawili haya ikawa tarehe tokea Nabii Ibrahim, ibada ya Safa na Marwa inapatikana, ikaendelea hata kwa Makoreshi wajinga kabla ya Uislamu. Lakini baadaye Makoreshi hao wakaweka masanamu makubwa sana mawili katika mlima wa Safa na mlima wa Marwa, kiasi ambacho baada ya Uislamu kuja waliona kinyaa Waislamu kuzunguka tena kwa sa'i baina Safa na Marwa, kwa sababu asili yake Makoreshi waliweka masanamu mawili pale. Bwana Mtume baada ya kuteka Maka aliyavunjilia mbali, kampa amri Sayyidina Ali avunje, yakavunjwa masanamu, lakini watu wakawa bado wanaona tabu katika nyoyo zao kwa sa'i pale. Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'an sura Al-Baqara, inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Hapana kuona kinyaa, hakika ya mlima wa Safa na mlima wa Marwa min sha'airillah, ni katika alama mbili kubwa za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Faman hajja al-baita au i'tamara, basi mwenye kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu au kufanya ibada ya umra, panakuwa na kitu pale sa'i kutekeleza ibada hiyo baina Safa na Marwa. Kwa hivyo atakayefanya mambo haya fala junaha alaihi, hapatakuwa na lawama juu yake, hapana ubaya, hapana madhambi, hapana kinyaa. Masanamu yale wameweka watu wajinga tu na sasa hayapo. Fala junaha alaihi an yatawafa bihima, hapana ubaya juu yake kuzunguka kwa sa'i baina majabali mawili haya, ila akhir alaya. Kwa hivyo Bwana Mtume sallama ilipofika mwisho wa tawafu zake ala almarwa, kwenye jabali la Marwa, faqala, akasema maneno ambayo ndiyo alianza kubainisha kwamba ibada za hija ziko namna tatu. Hapa akataja Mtume, lau anni istaqbaltu, laiti mimi ningelikuwa nimelielekea min amri, katika jambo langu, mastadabbartu, lile ambalo nimekwisha kuliandaa nikalipanga, ningelikuwa mambo haya ninafanya mwenyewe, siongozwi maana yake, lakini kadhia ya Mwenyezi Mungu ishapita, naongozwa. Ningelikuwa ninafanya mimi mwenyewe, lam asukil hadiya, nisingechunga wanyama nikatoka nao kutoka Madina kuja nao mpaka hapa Baitul Haram, kwa sababu hija hiyo hujulikana kuwa ni hija qiran, kuongozana na wanyama mtu atokako. Unapatana nao wanyama wako, ikiwa kwa miguu, ikiwa umepanda chombo na wachunga, au kwa motokari. Hija hii ni qirani na inamlazimu haji kuchinja wanyama kwa kiasi cha uwezo wake alionao. Siku ya tarehe 10 ile ya Dhulhijja atachinja wanyama ye lazima kwa hija ya kirani kwa kiasi cha uwezo alionao. Akiweza kumiliki kuchinja ngamia atachinja ngamia, akiweza kumiliki ng'ombe, akimiliki kondoo, akimiliki mbuzi, mbuzi ndio mwisho. Ama yeye Bwana Mtume kama tutavyoona mbele amechinja kwa mkono wake ngamia 63 na akaambia Saidina Ali, nimalizie kilichobaki. Kachinja Mtume ngamia 100 na akatamka Mtume, hija iliyokuwa na faida zaidi na thawabu zaidi ni ile ambayo ina mambo mawili, alaju wathaju, ni ile ambayo inakunyanyua sauti kwa wanaume kwa talbia. Mwanamume talbia zake anatakiwa atoe kwa sauti, angurume. Kila kilichopo ardhini kitamtolea ushahidi siku ya Kiyama kwa kusikia namna alivyonguruma. Hija hiyo inakuwa ina nguvu zaidi kuliko ile ya kunong'ona nong'ona hivi kidogo kidogo. Wanawake ndio kidogo kidogo, lakini wanaume watakiwa labbaika zao zile wanazitoa kwa sauti, ikiwa ndani ya motokari, wako nje, wanatembea kwa miguu, kila wakati talbia zao kwa sauti. Wakichoka tapumzika, taban, binadamu ndo binadamu. Natamka mara 30, 50, 60 hivi, kuna mwingine amechoka taabani. Masafa marefu kabisa kutokea pale Muzdalifa mpaka nani Dhul Hulaifa mpaka kufikia Baitul Haram, masafa marefu kiasi. Kwa hivyo ukichoka napumzika taban, baadaye unaanza tena vile vile, lakini sauti. Halafu ni ile hija ambayo mtu atachinja wanyama wengi zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliompa. Hii imekuwa ina nguvu zaidi kuliko ile ambayo sauti kidogo kidogo na wanyama kidogo achinja mtu, lakini kila mmoja na uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haitezi Mwenyezi Mungu nafsi yoyote ile nguvu ya kufanya jambo ila kwa kiasi ambacho yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameipa nafsi ile. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, na kwa kadiri mtu cha Mungu wake watakapokuwa nao na stahamala yake na himma ya utekelezaji ibada za Mola wake, basi Mwenyezi Mungu humfungulia baada ya mazito kwa mepesi baadaye. Kwa Bwana Mtume akatamka kwamba laitani mimi kama ningelikuwa najiendesha mwenyewe, najipangia mambo yangu mwenyewe, hapa mimi sasa hivi nisingechunga wanyama kutoka nao Madina kuja nao hapa, kwa sababu nitalazimika sasa mimi kubaki na ihramu zangu mpaka tarehe 10. Nikimaliza kuchinja na kunyoa nywele, hapo tena ndio ninavua nguo za ihramu na baadhi ya mambo yatanihalalikia. Lakini sasa mimi nitabaki ni kwamba mimi ni muhrim. Mwingine aliyokuwa hakuja na wanyama hapa ataifanya hii kwa ni umra imekwisha. Kwake yeye Mtume sio umra ile, ni baadhi ya mambo ya kufanywa pale Baitul Haram, sio umra ile. Kwa hija ya Qirani inakuwa hija inaanza mwanzo na umra inakuja baada ya hija, lakini katika zile zile siku za hija. Akimaliza Mtume kuhiji ndio atafanya umra katika siku zile zile za mfungo tatu. Lakini anasema waja'altuha umra, ningeifanya hii kuwa ni umra kama sikuchunga wanyama mimi, lakini wapi sasa imekuwa mimi nitabaki katika ihram. Ina maana Mtume katamani kufanya tamattu'i. Hija hii anayozungumza hapa ningeifanya kuwa ni umra, inaitwa hija ya tamattu'i. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja tamattu'i kwa kuashiria hivi, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Na yule mwenye kufanya tamattu akajistarehesha kwanza bil umrati, kwa kufanya umra mwanzo, halafu akatoka katika ihram akafanya tamattu pale, kama kuna hali yake halali yake, manukato halali kwake, kupiga sababu marashi halali kwake, kukata kuche halali kwake, kunyoa nywele halali kwake, ndevu na kadhalika. Kinyume na mwenye kirani na mwenye ifradi. Faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi. Na hii tamattu'i dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam, anapewa zaidi yule ambaye hakuwa mkewe ni mkaazi wa pale Masjid al-Haram na yeye pamoja. Hawa ndio wanaopewa wageni kufanya tamattu pale. Wenyeji wa pale haina haja kwa sababu wako nyumbani kwao. Hawa wageni wanatoka mbali, min kulli fajin amik, na pengine kuna watu pale wanaingia tokea Shawwal, tokea Dhulqaada, na watakaa pale miezi miwili na kitu. Kwa hivyo ili kuondosha pale matatizo ya nafsi, kiwiliwili nacho chataka kiburudishwe, kwa kujua Mwenyezi Mungu kwamba pana khiana itapita ya nafsi yake mtu kujizuilia mambo ambayo hawezi, pengine kisha kuwa taabani, anaanza kurukwa na moyo kila akiona kimempitia kitu mbele yake, basi kapewa mgeni pale atumie tamattu na ajistareheshe na mkewe. Lakini famastaisara min alhadi, na huyu mwenye tamattu vile vile atachinja wanyama lazima kwa mujibu wa uwezo wake. Aliyekuwa hana lazima ya kuchinja wanyama, mwenye hija ifradi peke yake. Huyo ifradi huyo anafanya ibada ya hija tu, hamna umra yeye. Umra atakuja kuifanya baadaye wakati wowote ule, ikiwa katika miezi ile ya hija au katika miezi mingine kwa si ya hija, basi yeye anafanya ifradi, hija peke yake. Hija hii ya Bwana Mtume ndio ikafumbua mambo ya kutambua hija tofauti. Hapa Mtume anaibainisha qirani na tamattu'i. Akatamka tena kwa masahaba, anawatakia hivyo, faman kana minkum, basi aliyekuwa miongoni mwenu, laisa maahu hadiyun, hana pamoja naye kinyama, yani hakuongozana na mnyama kutoka Madina, falyuhilla, na afungue ihramu hivi sasa, wala yajalha umratan, na hii saa aliyofanya hapa na tawafu aifanye kuwa ni umra imekwisha, apumzike kwanza, tukaikitaka kungojea tarehe 8 Dhulhijja. Hiyo ndio siku ya mambo ya hija, naanza tarehe 8. Muda wote mle siku kama hizi watu washafika zamani hivi. Kuna watu washafanya tamattu, wameshaka kitaka wanapumzika hivi, wanangojea tarehe 8 Dhulhijja ndio wataanza mambo ya hija. Hivi sasa hivi wako tu msikitini pale Baitul Haram, kuna wanaoongeza umra tena na tena. Unaondoka pale Baitul Haram unakwenda nje kidogo, pako pahala panaitwa Masjid Aisha, pale unahirimia tena, unaingia Al-Kaaba, unafanya umra. Na umra ni kutufu tu ni saba, kusali rakaa mbili makamu Ibrahim, kwenda sa'i Safa na Marwa, ukipenda na ni sunna muakada, kuteremka chini au mifereji imeenea kila pahala, kujipatia maji ya Zamzam na kunywa shibe yako. Hayo tutayakuta mbele inshallah. Basi Mtume akatamka hivyo, faqama Suraqa, akanyanyuka Suraqa ibn Malik, yule yule ibn Khatham, katika enzi ya ukafiri aliyokuwa akitaka apate riwadi ya ngamia 100, ampate Muhammadi akiwa hai au amefariki, amlete kwa Makureshi. Na hakutaka habari hii Suraka aipate nini Mkureshi mwingine yoyote au bedui yoyote, kazuia siri hii iwe peke yake. Yule aliyotoa ripoti kama kamuona Muhammadi akiwa pamoja na Abubakari na pamoja na yule Ibn Fuhaira mtumishi wake Sayyidina Abubakari, basi kwa hakika alipoanza kusimulia tu kwamba nimekutana na watu njiani, pengine kwani hao, alimfumbia jicho akamwambia, Hapo hapo tutagawana mimi na wewe, wacha nyamaza kimya. Akamvizia peke yake, akamwambia hebu nipe habari, njia gani? Akatoka peke yake Suraka, akaanguka na farasi wake mara mbili tatu, akataka salama kwa Mtume kwamba mimi sitaki shari, nipe dhamana ya kwamba sitokupiga vita wala sitosaidiana na watu kupiga vita baada ya leo. Silimu kusilimu pale kakataa kwanza, kaja kasilimu baadaye, akawa Muislamu mzuri sana baadaye. Aliposema Mtume maneno yale kwamba fanyeni umra mliokuwa mkuchukua wanyama, Suraka ibn Malik ibn Khatham alisema, faqala ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aliamina hadha am li abadin, hii hukumu naitoa ni kwa mwaka huu tu, kwa kuwa sisi tunahiji na wewe jambo hili, au itakuwa milele, mtu anaweza kufanya tamattu akitaka wakati wote ule. Fashabbaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama asabi'ahu, Mtume akapachika vidole vyake, wahidatan fi ukhra, kimoja baada ya vingine, yani kama kwamba anataka kusema neno muhimu sana. Waqala, kisha akasema, dakhalatil umratu fil hajji marrataini, imeingia umra katika hija mara mbili kwa hakika. La, hapana, sikusudii vingine. Na kujibu Suraka, bal abadil abadi, hapa ninakusudia milele, kwa kila atakayekuja kuhiji anaweza kuchagua kabisa kabisa kufanya hija tamattu. Sio mwaka wangu huu tu kwamba ninaona ya huruma watu, au kama hapa yuko Aisha, Aisha namwambia fanya tamattu, wengine hapana. Hii wakati wowote mtu anaweza kujichagulia kuhiji hija ya tamattu, yani kutanguliza umra mwanzo katika siku za hija, kisha akapumzika, yani akatoka katika ihram, akawa free kabisa, akavaa nguo za kushonwa, kiatu sasa kuvaa kwake yeye ni halali kia namna yoyote kiatu hicho, ikiwa cha buti cha nini, lakini wakati yuko kwenye ihram haruhusiwi kuvaa nguo za kushona, haruhusiwi kuvaa kiatu ambacho kinafika mpaka kwenye kisigino, lazima kisigino kiwe wazi. Kwa hivyo akamwambia hii kwa hakika bali abadil abadi, bali ni kwa ajili ya milele. Ama kwa mimi mwenye kirani, bila shaka kwangu mimi itakuwa imeingia umra kwenye hija mara mbili. Hii niliyofanya sasa hivi ni umra, lakini haihesabiwi. Nitafanya tena umra mara ya pili baada ya kumaliza ibada ya hija. Hii ni qirani sasa. Waqadima Aliyun min al-Yamani, pale pale akaja Saidina Ali kutokea upande wa Yamani. Bibudnin linnabii, amekuja na ngamia wa Mtume, katumwa amkusanyie ngamia huko. Nusu kachukua Mtume mwenyewe kaongozana nao, na nusu kwa Saidina Ali kaambia kanitafutie ngamia Yemen huko. Anasema Saidina Ali alipofika, fawajada Fatima radhiyallahu anha, akamkuta Bi Fatima mkewe, mimman halla, ni katika miongoni mwa waliovua ihram, wametoka kwenye ihram na wamepumzika tamattu'i. Akafata agizo la Mtume Bi Fatima, naye akatoka katika ihram, anapumzika na ngoja tarehe 8 Dhulhijja. Kama kuna baadhi ya watu kwenye kitabu chao imeandikwa fawajadina Fatima, ni vile vile waache sawa sawa, itakuwa mwelezaji anaeleza kwamba tukamkuta hapo, ina maana tukaja mimi na Saidina Ali tukamkuta Fatima, au fawajada Fatima, itakuwa yeye Ali peke yake akamkuta mkewe Fatima, akamkuta mkewe Bibi Fatima radhiyallahu anha, mimman halla, ni katika miongoni mwa watu wametoka kwenye ihram kwa kufanya hija ya tamattu. Walabisat thiyaban sabighan, Bibi Fatima akiwa amevaa nguo zilizokuwa za rangi rangi, nguo za kawaida za kike, maana alipo kwenye ihram ni sunna muakada mwanamke kuvaa nguo nyeupe, lakini ikiwa mashaka kwake hakuzipata basi atavaa nguo za kawaida, na kama itakuwa rangi moja tu itakuwa afdal. Bibi Fatima tayari katoka katika ihram na kishavaa nguo zake zilizokuwa za kawaida za kike kike, nguo za rangi, yani yuko sasa yuko free, hayuko kwenye ihram, ni mtu wa kawaida tu, hakuna miko maalum iliyowekwa kwake. Waktahalat, na kabisa kabisa akajitia wanja kabisa, ruksa kwake sasa kujitia wanja na kujipamba kwa ajili ya mumewe. Jambo lile kulikuta Saidina Ali, fa ankara dhalika alaiha, akachukia Saidina Ali jambo hilo juu yake Bibi Fatima, hakupendezewa. Faqalat, Bibi Fatima aligundua ghadhabu za mumewe, achakicheki upuzi, kakunja uso, hakuona kwamba ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa tunajipamba wewe bwana mtume yuko hivi sasa hivi, ala, namna gani bwana, imani gani ulionayo? Hajui yaliyotokea pale. Saidina Ali anatoka Yemen na ngamia. Vipi bwana mtume yuko kwenye hiram saa kama hizi, halafu wewe Fatima unakwenda kwa kitako tabia, anaona kama tabia za kike, labda kachoka, kaamua kujipamba, kaamua hivi. Qalat, Bibi Fatima akasema kumwambia mumewe, inna abi amara bihadha, baba yangu, yani mjumbe Mwenyezi Mungu ameamrisha hivi ninavyofanya sasa hivi sawa sawa, Kama husadiki kaulize huko mbele. Baba yangu kaamrisha jambo hili, si kwangu mimi tu, mkewe Bibi Aisha, na katoa amri kwa Waislamu, faman kana minkum laisa ma'ahu hadiyun falyahil au falyuhil. Basi baba yangu ameamrisha hivi. Qala, anasema msimuliaji wa kisa hichi, fakana Aliyun yaqulu bil Iraqi, basi Saidina Ali alikuwa akisema huko Iraqi katika siku za mbele, anasema katika kusimulia habari yake hii, aliponambia vile Bi Fatima sikukubali, fadhahabtu ila rasulillah, nikatoka kwenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama, hali ya kuwa nafsi yangu muharrishan. Na maana ya muharrishan ataharishu al-ighra, nikiwa nimejawa na ghira, pupa nyingi. Walmuradu huna, na madhumuni hapa, an yadhkura lahu ma yakdi itabaha, anakwenda kumtamkia mtume mambo ambayo bila shaka atapewa na mtume kauli itakayoamua kumtia adabu Fatima, amrudi kwa maneno makali labda au hivi na hivi. Yeye Sayyidina Ali kaenda kwa mtume kumshtaki Fatima, kwa nini mjumbe wa Mwenyezi Mungu yumo na ihram bado, na yeye kaamua kujipamba na hivi na hivi, kisha anaambia baba yangu ameamrisha hivi. Hakutumia tamko la kwamba amarani Rasulullah kama hivi. Kashtuka Sayyidina Ali kwamba mbona anaambia baba yake hapa kaamrisha hivi, nitakwenda kwa mtume mimi. Amekwenda muharrishan, hali ya kuwa anapupa, ana ghera nyingi ya kupata jawabu kwa mtume ya kumrudi mkewe Fatima. Ala Fatima, muharrishan ala Fatima, yani mwenye pupa nyingi juu ya Fatima. Lilladhi sanaat, juu ya yale au kwa yale ambayo ameyafanya Bibi Fatima. Amekwenda kwa mtume mustaftian li rasulillah, kumtaka fatwa mtume haraka haraka, fima dhakartu anhu, kutokana na yale ambayo mimi nimeyataja kwake yeye mtume. Anasema mustaftian, nimekwenda kwa mtume kumtaka fatwa, mustaftian li rasulillah fima dhakartu anhu, kwa yale ambayo nimemtamkia pale kwa mambo aliyofanya Fatima. Fa akhbartuhu, nikampa habari yeye mtume, anni ankartu dhalika, kwamba mimi kwa hakika siko pamoja naye, usije ukapata habari kwamba nimemwachia kama alivyo, sikumgombeza, siko pamoja naye, nimechukia alichokifanya Fatima. Anni ankartu dhalika alaiha. Faqala, mtume akamwambia Sayyidina Ali, sadaqat sadaqat, amesema kweli Fatima, amesema kweli Fatima, ni mimi nilimwamrisha na nimemwamrisha kwamba hayo ni katika mambo ya dini hii, haya ndiyo mambo ya hija. Hapa sasa hivi mtu anaweza kufanya tamattu'i. Hiyo ndio hija ya tamattu'i iliyo kwenye Qur'ani al-Karim, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Basi mwenye kujistarehesha kwa kutanguliza umra mwanzo, kisha akakakitako akatoka kwenye ihram bil haji, anangojea tarehe 8 Dhulhijja ahirimia hija, kwa hakika itabidi apate mnyama wa kuchinja na yeye vile vile. Basi bwana mtume akamwambia tena Saidina Ali, madha qulta, ehe, wewe Ali ulisema nini moyoni mwako hina faradta alhajja, wakati tuko pale au huko unakotoka ulipofaridhia hija, umesema nini moyoni mwako? Sasa hivi nataka nikufanye ujumuike naye huyu Fatima katika tamattu, lakini sasa nataka kujua moyoni mwako ulisema nini. Qala Sayyidina Ali akasema, qultu, mimi nilisema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni uhillu bima ahalla bihi rasuluk, mimi nahalilia ibada hii ya hija kwa vile namna alivyohalilia mjumbe wako. Kama mjumbe wako anafanya ibada namna yote, basi mimi niko pamoja na yeye. Ibada hii namfuata mtume tu moja kwa moja. Kama tulivyosema, Jabir kasema nyuma kwamba hatukuwa tukijua umra sisi, tukijua mtume anafanya hija tu, hatukuwa tukijua mgawanyiko wa ibada kwamba kuna tamattu'i, kuna ifradi, kuna qirani, hatukuwa tukijua mwanzo. Kwenye hija hii ndo zikaanza kutoka sheria mbalimbali, vifungu mbalimbali vya ibada ya hija. Kwa hivyo mimi nimehalilia vile ambavyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu amehalilia. Qala, mtume akamwambia Saidina Ali, ikiwa umehalilia kama mimi, fa inna ma'i alhadiya, basi pamoja nami pana wanyama nimeongozana nao nimetoka nitokako. Kwa hivyo mimi na watu kama mimi waliochukua wanyama, fala nuhillu, hatutoki kwenye ihram sisi tukafungua. Na wewe Ali, kama umehirimia kama mimi na umeongozana na wanyama mpaka hapa, basi tutakaa kwenye ihram mimi na wewe. Ingawa mkeo Fatma kashatoka katika ihramu na kishaanza kujitia wanja na hivi na hivi, hayo itabidi uyamezee mate hivi hivi.
Hutoruhusiwa kumgusa. Fala nuhillu. Na mimi vile vile nimemwambia Aisha afanye tamattu, lakini kwa hakika itakuwa ni yeye mwanamke kujipumzisha, lakini mimi nitabaki na ihram bado. Ndiyo maana Mtume sema natamani hii ningeifanya kuwa ni umra, maana pale tena pana mambo ya kupumzika mtu na wakeze, lakini Mtume kwake haitowezekana tena. Qala, akasema fakana jamaatu alhadi alladhi qadima bihi Ali min al-Yamani, basi kikawa kikundi cha wanyama, yani ngamia ambao kaja nao Saidina Ali ngamia hao kutoka Yemen. Walladhi ata bihi an-nabiyyu, na wale ambao amekuja nao Mtume, wakatimia jumla yao 100 miatu. Ukichanganya baina ya wale aliochukua Saidina Ali kutoka Yemen na wale ambao kaja nao Mtume, kwa pamoja wakawa ni ngamia 100. Qala, anaendelea kusema Jabir, fahalla an-nasu kulluhum. Maana kama nakumbuka Jabir anauliza suala na yule Muhammad ibn al-Husayn, Husayn ibn Ali, anasema fahalla an-nasu kulluhum, pale kwa amri ya Mtume wakafungua ihram zao watu wote, wakasaru, na wakapunguza nywele zao vichwani. Sheria ya umra ni hiyo, lazima ukimaliza sa'i pale huwezi kuhalalikiwa na jambo lolote isipokuwa baada ya kutoka nywele kichwani. Hii umra ni wakati wowote, ikiwa ni katika hija au ikiwa ni katika wakati mwingine. Mtu unakwenda kufanya ibada ya umra, ukishatufu al-Kaaba, usalima kama Ibrahim na kambili, ushakwenda sa'i Safa na Marwa, basi uhakikishe kwamba unafanya mbio mbio kuondosha nywele kichwani, ima kwa kupunguza au kunyoa kabisa, ili uhalalikiwe na mambo. Ukija ukifanya jambo pale ambalo ni miko katika hija, umra imeharibika, itabidi ima iwe batil au ufanye punishment ya kuchinja mnyama utoe sadaka, umra imeharibika. Upesi upesi pale ukimbilie kinyozi. Wako wanaochukua mikasi yao akiba kibindoni, kumwambia mtu pale rafiki yake, haya nipunguze sasa hivi. Lakini hii aghlabu inakuwa kwa wanawake, kwa sababu wao wanawake hawatoi nywele nyingi kichwani wala hawaruhusiwi kunyoa nywele za kichwani, bali hutoa kidogo tu basi, ada tu, kisha akahalalikiwa na mambo ambayo aliharamishiwa si afanye. Ama kwa mwanamume si kutoa nywele kidogo tu, hapana, bali ni kupunguza kichwa chote. Kama ataamua kupunguza, apunguze kichwa chote, ima abakishe mchicha kidogo, mchicha kidogo hivi, au kwa hakika aweke chuma chote upara. Na Mtume kwa hakika alipoomba dua katika hija alisema, Allahumma irhamil muhalliqina, katamka mara mbili, Allahumma arhamil muhalliqina, ee Mwenyezi Mungu warehemu wenye kunyoa nywele baada ya kufanya ibada hizi, umra au hija. Akainua mkono sahaba mmoja akasema, wal muqassirina ya Rasulullah, waombee na wapunguzaji vile vile. Kuna baadhi yetu hatuwezi kutembea na upara ya Rasulullah, hatujapata hapo sisi, kichwa cheupe, pengine kuna tabia za kuzomeana njiani, kupigana makonzi na hivi na hivi. Na vile vile wapunguzaji waombee Bwana Mtume. Kwa mara ya tatu Mtume kakubali wal muqassirina, lakini mara mbili ilikuwa muhalliqina. Kwa hivyo kunyoa ni bora zaidi, ingawa vile vile kupunguza imeruhusiwa, lakini akipunguza mtu asije akapunguza kwa staili ya funky au staili nyingine yote kipuzipuzi. Anapunguza kichwa kizima sawa sawa, sio pembeni zimetolewa upara mtupu, katikati zimebakishwa, halafu huku ifanywa hivi. Hapana, ni kichwa chote. Ihliqu kulla au dharu kulla, Mtume anasema nyoa zote au wacha zote, usije ukanyoa upande huu na upande huu, katikati kazi kwa nywele, kama wafanyavyo watu wasiojua mambo ya miko ya dini. Kwa hakika ule ni mtindo ambao Uislamu haukubali. Ihliqu kulla, ikiwa utaamua kunyoa nyoa zote, usibakishe pahala kishushungi hivi, bakia bakia hivi, acha nini kishushungi? Nyoa zote kichwa kizima, au dharu kulla, au kama unaacha wacha zote, yani punguza kichwa sawa sawa. Na vinyozi wamezunguka Baitul Haram kila upande, ukitaka kwa mashine, ukitaka mkono mtupu, na hata mashine thamani yake ni pesa kidogo tu, ni kitu kidogo tu, ala kali labda riale 5 hivi za Saudi, basi unatengenezwa sawa sawa kabisa, fresh kabisa, makini kabisa. Na kama utazonea taabu kutoa riale hizo, basi na mwenzako pale naambia tokae pembeni kidogo, kama kijembe hichi, anza kunipunguza mimi na mimi nitakupunguza wewe vile vile, haidhuru, jaiz. Ukitaka mashaka yako basi unaona kinyozi mara moja pale basi. Na wamezunguka msikiti mzima ule, umezungukwa na vinyozi tokea jirani na msikiti Na wengine wako nje kidogo, ukiona hapa hapana nafasi na kuna pengine wamejaa tele. Tayib, fahalla an-nasu kulluhum wa kasaru, pale wakapungua wakatoka kwenye ihramu watu wote na kupunguza nywele zao, illa nabiyu. Tayib, sasa umra imemalizika hapa, mambo yake ni mepesi kama hayo tu basi. Mwanzo pamoja na umra katika miezi ya hija, umra ni baadaye. Ina maana atakuwa kama kwamba anafanya umra mbili vile, matendo ni yale yale, lakini ile ya mwanzo haihesabiwi kuwa ni umra. Umra hiyo itakuja baadaye, lakini matendo ya kutufu Kaaba na kusai ni yale yale kwa hakika. Tayib, sasa umra imemalizika hapa, mambo yake ni mepesi kama hayo tu basi. Na hija ya tamattu'i ndio inafanywa hivyo kwa kumtanguliza umra mwanzo. Hapa haji wa tamattu'i amekaa kitako, amepumzika, yuko tu pale Baitul Haram, anajipatia thawabu tu pale kwa kusali jamaa katika msikiti ule na kutufu al-Kaaba, tawafu za sunna, kila akipata nafasi atufu. Akiona niingie usiku wa manane, labda itakuwa jambo kidogo, haya akivizia vizia pale, labda mchana jua kali, watu waenda kula, basi haya, alimradi akipata tawafu nyingi pale ni vizuri sana kwake. Asijikalie kitako tu hoteli akawa anapoteza wakati bure. Siku zake chache za kuweko pale, mtu kwa hakika anatakiwa azipatie manfaa, azipatie manfaa makubwa, kwa sababu pengine hatofika tena pale mpaka ataondoka duniani. Kwa hivyo siku zile achukue contract, ana sign contract na Mwenyezi Mungu, anachukua biashara na Mwenyezi Mungu, anafanya biashara kwa ajili ya pato la akhira. Ima amekuwa msikitini asoma Qur'an al-Karim, ima anatufu al-Kaaba, ima amekaa kitako anaangalia wanaotufu al-Kaaba. Hiyo ni ibada vile vile. Binafsi ya kutazama al-Kaaba unapata maksi 20, thawabu 20 filmia, kiasi cha asilimia 20% kuangalia al-Kaaba tu. Kama utakaa kitako muda saa nzima unaangalia pale, huku unamsabihi Mwenyezi Mungu, huku unaomba dua zako, huku unaleta istighfari, huku alimradi ile kuangalia tu nyumba ile ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba na watu wanavyotufu, basi peke yake kuna thawabu. Usije ukakaa kitako msikitini kule na kigorofu cha watu ikaanza kujikumbusha mambo ya nyumbani na kusema na watu na hivi na hivi. Hapana. Kila wakati mtu anajitahidi kuwa peke yake peke yake na ibada zake. Ulimi wake umerutubika sana kumtaja Mungu bila kiasi. Akiacha dhikri anaingia kwenye istighfari, akiacha istighfari sa tasbihi, tasbihi kwenye Qur'ani, anaacha hiyo amsalia Mtume sana, alafu anakwenda kutufu namna kama hiyo. Sasa tunakuja zetu kwenye hija, umra imemalizika hapo. Vitendo vya umra ni hivyo tu, ni kuingia al-Kaaba ukafanya tawafu al-qudumi, ashwati saba, kuswali rakaa mbili, makamu Ibrahim, kwenda sa'i Safa na Marwa, umra imekwisha, kunyoa nywele. Maji ya Zamzam ni kitu ambacho sunna muakkada, ni vizuri sana kuyapapia sana. Mtume kasema kunyweni mjaze tumbo. Sisi tofauti yetu makafiri, makafiri hawanywi wakajaza tumbo, moja kidogo, je, kunyweni mjaze tumbo. Na halafu uombe dua yako kabla ya kunywa na baada ya kunywa. Omba dua uitakayo kwa maji ya Zamzam ukianywa, kwa sababu ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa nia iliyonywewa. Kwa maradhi, maradhi huondoka, kwa ufakiri, ufakiri huondoka, alimradi lima shuriba lahu. Kwa hivyo Mtume yeye mwenyewe kaweka dua yake akiomba, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in. Ukipata matatu haya basi ushakuwa mfalme dunia na akhira. Ukipata ilman nafi'an na ukipata rizqan wasi'an na ukipata shifaan min kulli da'in, umeshavuka. Unataka nini kingine? Ndio Mtume akinywa maji ya Zamzam dua yake kubwa ni hiyo. Tayib, falamma kana yaumu tarwiya, basi ilipofika siku ya tarwiya, siku ya utekaji wa maji. Tarwiya imepewa jina hili kwa sababu zamani kulikuwa hakuna maji ya kutosha. Ilikuwa tarehe 8 watu wanashughulika na utesi wa maji kwa ajili ya mahujaji. Biashara hiyo ilikuwa kubwa mno. Wako waliokuwa wakifanya kwa mapesa kazi hii na wako waliokuwa wakifanya fi sabilillah hivi hivi tu basi. Hapo ni pahala jangwani, pana shida kubwa ya maji siku za nyuma, lakini leo alhamdulillah maji yameenea kila upande kwa hakika. Binafsi hiyo Baitul Haramu hiyo imezungushwa mifereji ya Zamzam kila upande. Kama utakwenda katika eneo la Safa na Marwa, kuanzia la chini au la juu, kila ukuta ubavuni pale pa mifereji imekuzunguka. Unaweza wakati wote ule ukaacha kwanza saa, kwa mfano vurugu imekushika, joto jingi sana, umechoka taabani, unasogea pembeni kidogo hivi, unafungua na makopo yako pale pale, glasi ziko pale pale, unapiga maji ya Zamzam kukutosha, na baridi imekuwa thalaja baridi, unaendelea tena na ibada zako. Kwa hakika yako kila upande. Hivi sasa tabu hiyo hakuna tena. Imeitwa yaumu tarwiya, huwa yaumu thaminu min Dhulhijja. Hii ni siku ya tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Sisi huku tunauita mfungo tatu huo, kwa makosa kabisa kabisa, si mfungo tatu. Dhulhijja ni mwezi wa 12 katika miezi ya Kiislamu.
Maana baada ya huo unaingia Muharram, na Muharram ndio mwezi wa mwanzo kabisa kwa Waislamu, inakuwa kama Januari ile Muharram. Tunaita mfunguo 4 na hali ya ndio mwanzo. Tayib. Falamma kana yawm tarwiya, sasa kuanzia tarehe 8 mambo ni yepi ya hija? Kuhiji ni kupi? Huku sasa hivi ni kuhiji sasa. Tunaanza kuhiji sasa, umra imekwisha. Tawajjahu ila Mina, mahujaji wote kwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu akaelekea pahala paitwapo Mina. Kutoka Baitul Haram mpaka Mina ni masafa ambayo labda maili 5-6 hivi kama zitatimia au chini ya hapo. Wakienda zao Mina, fa ahallu bil haji, pale Maka watu wanahalilia hija katika nyoyo zao kwamba sasa ndo na hiji sasa, na mtu hatakiwi kwenda kwenye mikati sasa, pale pale alipo, hotelini alipo, hapo hapo alipo, anaingia chooni, anakoga, anavaa nguo zake za ihram, sasa ihramu anafanya pale pale. Laiti kama anataka kufanya umra pale Maka Baitul Haram, hawezi kuhudumia umra pale hotelini, ende katika pahala paitwapo Masjid Aisha, na ubavuni mwa Masjid Haram pako pahala ambapo utapanda mabasi, pako pahala ambapo ndo mabasi yanapandwa kwa kuelekea Masjid Aisha. Ikiwa utatambua nambari zake zilivyo, kwa kutambua unawauliza askari, wamewekwa maksudi kwa anaotaka kuuliza jambo lolote lile unauliza. Ukiuliza kama nataka kufanya umra mimi mara ya pili Masjid Aisha, gari nitapandia wapi? Anakuelekeza au anakufananisha mguu kwa mguu, gari zinazokwenda Masjid Aisha ni hizi hapa, ingia ndani, lipa nauli, ingia ndani. Gari hizo zinakwenda mpaka Masjid Aisha. Mkifika pale pana vyoo kabisa kabisa, mnakoga, mnahirimia ihram zako kama ni zile zile, la kama hukuzipenda utakununua nyingine, hiari yako. Na unaruhusiwa kufua ihram zako kama zimechafuka sana. Unafua hizi unavaa hizi, unafua hizi unavaa hizi, namna kama hiyo. La kama utastahimili mwenye na hizo hizo, haya. Tayib. Basi watu wote wakaelekea Mina. Hapa sasa ndipo wakahirimia hija sasa. Wale watamatui wanaanza hija hapa, na wale ambao ni kirani wao ndio wako pale pale kwenye hija yao, hawajesha, hakutoka katika hiramu, hawana haja kuhirimia kitu. Na wale wa ifradi ndio wako vile vile na hija yao, hawana haja kuhirimia, wako kwenye ihramu. Waliohirimia hapa sasa hivi ni wale wa tamatui, kwa sababu walitoka katika ihramu. Warakiba Rasulullah, na kwenda kwake Mina bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda ngamia wake Kasuwaa. Alipofika Mina, mambo ya Mina yategee sikio vizuri, wasikilize. Kuna watu chungu nzima hawafahamu mambo yalivyo, wanafanya ndivyo sivyo. Haamini mtu kupunguza sala hivyo, anaona kama kwamba sala yake itakuwa batil, sala yake itakuwa hivi. Hapa Mina, hapa hii ndio dini, hii ndio ibada itakiwavyo, hasa hapa Mina. Fasalla biha dhuhra wal asra, Mtume akasali hapo Mina. Kwanza unabaki vipindi vyote. Kuna baadhi ya watu wanaondoka wakati wote watakao wao kuelekea Arafati kwa kukimbilia msikitini Masjid Namira, kukimbilia nafasi ili wapate kuingia ndani ya msikiti. Kwa hakika huwezi kusema kuwa hiya ni batil, lakini wamekiuka mambo, na ikiwa wanafanya makusudi bila ya kwamba hawana ilmu, ikiwa ni makusudi, Mwenyezi Mungu si jambo gumu sana kwake kuikataa ibada ya kumkiuka mtume wa Mungu. Mtu atahadhari kama kwenye Qur'an anavyoambiwa, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri zake mtume. Kutahadhari ambako an tusibahum fitnatun au adhabun alim, isije kafika fitna hapa duniani yoyote ile, au adhabu yumizao akhira, au yote mawili hapa duniani au yote mawili kwa akhira. Kwa hivyo ya kufanywa Mina ni kubaki pale kambini Mina, ni majangwani tu, watu watakuwa wanaishi katika mahema tu, na wengine hata mahema hawakumiliki, wako hivi hivi tu, hakuna tabu yoyote kukaa hivi hivi mabarabarani tu hivi hivi, wala hutaona tabu yoyote, kwa sababu ni mamilioni ya watu wako namna hiyo. Mnaranda mkenda mkirudi, hapa hapa na kidogo pana kijiduka, pana kijimkahawa, unajisaidia asubuhi kwa chai, chakula. Msikiti huko pale Mina, Masjid Khaif, lakini ni vigumu sana kupata kuingia ndani, labda uingie mapema sana, na ukiingia mapema utajuta baadaye, kwa nini nikaingia mapema? Kwa sababu watu wakifika hawajali kama kuna watu wameingia mapema, mwisho wake unaamua kutoka. Unaingia mapema na halafu unaamua hapa sadiki natoka. Masjid Khaif huenda hivi sasa ikawa imepanuliwa zaidi nayo vile vile.
Lakini katika mwaka wa 86 ilikuwa msikiti na ukubwa wake wote ulio, unaingia mapema msikitini, wallahi unajuta baadaye, kwa nini nikaja kusali humu, ningesali huko huko makambini, barabarani, kwenye mahema. Namna ya dhiki ilivyo, na watu hawajali kwamba mtu ashafika mapema amheshimu, amstahi. Hakuna watu wanakwenda hawakusoma kitu, wanambinya mtu msikitini, wanamuumiza mtu msikitini, hasikii mtu wala haambiliki, lazima aingie na lazima apate swafu na lazima akuumize. Mwisho wake unampisha yeye, haina haja kuumizana, unampisha watoka nje tu basi. Hamna khushui tena, inakuwa upati kabisa khushui. Joto limeshtadi bila kiasi. Masjid Khaif inaitwa hapo Mina, lakini watu hutawanyika sana jangwani hapo, wako katika mahema mbali mbali, macho yako utaona wa mahema madal basar, mpaka kwenye milima huko, kila mmoja huko na tenti lake na hema lake na swala na gurupu yake huko. Wanaofika msikitini nafika msikitini, na ikiwa bomu mbali na kupata msikitini na msikiti uko mbele yako, utaweza kufuata jamaa ya msikitini kabisa kabisa. Wakati mwingine kwa usikii kitu kule, mnaswali wenyewe sehemu ndogo mbalimbali hapa Mina. Na unakaa Mina kwa kuswali swala ya dhuhuri, maana safari inaanza asubuhi asubuhi, baada ya jua kuchomoza, watu wanaondoka Maka, wataingia Mina pale kabla ya dhuhuri washafika. Si pahala mbali kwa hakika, kabla ya dhuhuri unafika, hata kama unakwenda kwa miguu utafika kabla ya dhuhuri. Watasaliwa dhuhuri dakika mbili tu, hapana dakika 4. Na wala hapachanganywi swala hapa Mina, kila swala inaswaliwa na wakati wake, lakini kwa kupunguza. Ile kwa ipunguze magharibi peke yake iko pale pale. La asiri vile vile rakaa mbili tu. Ukiingia wakati magharibi itaswaliwa magharibi peke yake, na wakati wa Isha ukiingia itaswaliwa Isha peke yake, lakini rakaa mbili tu. Walfajra, Mtume akaswali na alfajiri pale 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 Mina. Kuna watu wanaondoka pale magharibi, wengine wanaondoka Isha, wengine kabla alfajiri kidogo wanakimbilia huko Arafati. Hivyo inakuwa sivyo kwa hakika. Thumma, kisha Bwana Mtume baada ya kuswali alfajiri pale Mina, na kufanya Mina ni hilo tu basi, ni kukaa pale na kuswali dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, hakuna jambo jingine pale. Si kama kuna pahala panatofiwa au kuna saa, hakuna chochote. Watu wanamdhakiri Mwenyezi Mungu sana pale na kusoma Qur'ani, na kama watu wana kigurupu chao wanaweza kuweka darsa kabisa ya hija na vitabu vyao vidogo vidogo vya hija wakajiweka pale, wakakumbushana, leo ni tarehe 8 ya kufanywa ni hivi na hivi na hivi na hivi, tunaamkia kesho, kesho inakuwa hivi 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 hivi. Au kama watatoa tafsiri za Qur'ani, au kama watatoa hadithi. Kwa hakika kama utabahatika haji kufika Mina, utembea tembea pale katika baadhi ya mahema hema, kuna kikundi cha watu wenye ilmu, watu wa sunna, kwa hakika wanamwaga ilmu kubwa mno. Ukibahatika kuingia kwenye hema na wanazungumza bilughatin basita, lugha nyepesi kabisa, panasomeshwa kila fani na unaweza kuuliza kila aina ya swala, utapata faida kwa siku utakazokaa hapo. Hiyo moja hiyo, wallahi kama umesoma miaka 10 labda. Watu wameshughulika muda wote huo ilmu tu, panapigwa ilmu tu, wanapumzika kwa kula na pumzika kwa kuswali tu basi. Pakiingia katika swala pataswaliwa au chakula, na chakula free hapo. Watu wamejitolea wafanya tabarru hapo. Kuna pilau hujapata kula maisha yako, hizo hizi ulizozoea namna nyingine kabisa. Pana mambo pilau pale mchana, mchamaliza tu darasa zinaendelea kabisa. Akitoka mwanachuoni huyu anaingia mwingine, kutoka mwanachuoni huyu anaingia mwingine. Vitabu vyote ulivyovisoma vyachambuliwa pale, Bulughul Marami, kitu gani kitu gani kitu gani. Watu wanatamka hivi hivi bila kutizama, na ukurasa unaojua, peji wanaijua, na nikasema hivi na nikasema hivi. Hapo pahala kama utabahatika, usikae pahala pamoja tu, karibu na msikiti wa Khaif, karibu na masjidi Khaif pale Mina, jaribu kurandaranda kidogo katika baadhi ya mahema. Unaweza kuja kufuma hema moja au mawili matatu makubwa, ndani yake imekuwa kama msikiti ndio huo huo. Kwa kuna hema lao, wasalimu katika hema watu. Utapata elimu kubwa sana hapo bila kupoteza wakati bure ukaranda na kusema watu na hivi na hivi. Ni pahala ambapo maana hakuna la kufanya hapo. Basi kwa hivyo kama itapatikana nafasi ya kusoma ni bora zaidi. Kusoma ni bora zaidi kwa hakika. Makatha qalilan. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki pale Mina kwa muda mdogo baada ya kusali alfajiri, hata talaati shamsu, mpaka lilipochomoza jua. Kabaki pale Mina na mdhakiri Mwenyezi Mungu mpaka lilipochomoza jua. Wa amara, na akatoa amri na mapema, min biqubbatin, likajengwe shamiana kule Arafatin, katika sehemu ya Namira. Wakati huo ilikuwa hakuna msikiti El-Namira.
Msikiti kama ulioko leo. Wa amara biqubbatin, akaamrisha liwekwe shamiana, ana haja nalo huko, anataka kutoa khutba mtume baadaye huko, watu watangulie pale kwa dharura, hao anawatoa wakatangulia wakatengeneza hivi. Na kuba hili min sha'rin, kutokana na nywele au manyoya ya wanyama, tudrabu lahu binamira, lende likajengwe kwa ajili yake yeye bwana mtume el Namira, na yeye mwenyewe anakuja njiani. Bas sasa safari inaanza sasa kuelekea huko Arafatin, na tunapitia Muzdalifa mwanzo. Fasara Rasulullah, akaenda mjumbe wa Mwenyezi Mungu akiwa juu ya mnyama wake Kaswa. Na wakati anakwenda bwana mtume, wala tashuku Quraishun, na wala hawana shaka yoyote Makuraishi, illa annahu waqifun inda al-mash'ari al-haram, isipokuwa wanamuona mtume wa Mwenyezi Mungu atasimama pale pahala paitwapo Mash'ari al-Haram, yani katika eneo la Muzdalifa. Kama kanat Quraishun tasna'u fil jahiliya, kama vile ilivyokuwa Makuraishi wanafanya ujingani. Tazama ujinga wa Makuraishi uliokuwa ukiwaambia hivi, Waarabu wote wengine sio watukufu, nyinyi ndio watukufu, ndio mabwana wakubwa, ndio Kaaba iko kwenu nyinyi na hivi na hivi. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa haram, hamruhusiwi kutoka nje ya haram. Hija mnapoifanya mnamalizikia pale Mash'ar al-Haram peke yake Muzdalifa, lakini Waarabu wengine ndio watakwenda huko Arafati, milimani au majabalini huko, majangwani huko. Kwa hivyo wao wanafikia pale mpaka Mtume anahiji anasema kwamba la tashuku Quraishun, Makuraishi wote mpaka washaka Waislamu hawana shaka yoyote illa annahu waqifun inda al-mash'ar al-haram, wanamuona Mtume akasimama tu pale Muzdalifa, ambayo hiyo Muzdalifa ndio eneo la Mash'ar al-Haram. Kama kanat Quraishun tasna'u fil jahiliya. Hapa chini kati ya maneno nambari 1 anasema Said Sabiq, kanat Quraishun, walikuwa Makuraishi fil jahiliya, katika zama za ujinga, taqifu bil mash'ar al-haram, wakisimamia pale kwenye mash'ar al-haram, yani Muzdalifa, wa huwa jabalun bil Muzdalifa, na mash'ar al-haram ni mlima au jabali liliyopo Muzdalifa, yuqalu lahu farahun, linaitwa jabali hilo Farahun. Waqila, na panasema vile vile innal mash'ar al-harama kullu al-Muzdalifa, hakika mash'ar haram ni Muzdalifa yote ile ni mash'ar haram. Wa kana sairu al-arabi, na walikuwa Waarabu mbalimbali, yatajawazuna al-Muzdalifa, wao wakivuka Muzdalifa wanakwenda mpaka Arafati, wayakifuna bi Arafati, wanasimama Arafati. Kwa hivyo fadhannat Quraishun anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqifu fil mash'ar al-harami, wakadhani Makureshi mtume naye atabaki pale mash'ar al-harami, hatakwenda Arafatin, ala adatihim, juu ya kawaida yao walionayo, wala yatajawazuhu, wala hatavuka mtume akaelekea Arafati. Fatajawazahu an-nabiyu, basi bwana mtume akavuka pale Muzdalifa ila Arafatin, akafika mpaka Arafatin. Wamestaajabu Makureshi, mambo haya vipi leo? Wengine wanaona kama kwamba kavunja utukufu labda, lakini hawathubutu kusema kui mambo gani tena haya, hija hii hija ipi hii? Hatujapata sisi kuvuka hapa katika maeneo haya tukafika mpaka Arafati. Ni Waarabu wengine tu, lakini Makureshi mabwana wakubwa wenye Kaaba wao wako ndani ya haram, haikuwastahikia. Huu ni ujinga tu wenyewe. Kuna shetani kawapambia kwamba nyinyi msitoke nje ya haram, kwa sababu boundary ya haramu ya Maka ni pale Muzdalifa kwenye mash'ar haram. Ukivuka pale nje kule ni nje ya haram ya Makki. Baadaye inshallah tutataja haramu ya Makki ni mipaka ya gani na gani, na Madina vile vile eneo lake la haram ni gani na gani. Anasema akaenda mtume mpaka Arafatin, lianna Allah ta'ala amarahu bidhalika, Mwenyezi Mungu amemamrisha afanye hivyo, fi kaulihi ta'ala, katika tamko lake, thumma afidu, kisha miminikeni Waislamu katika hija yenu, min haithu afadha nnasu, kutoka pale pahala wanapomiminika watu wengine wote. Ai, watu wengine wote, yani sairu nnasi alarabu. Sairu nnasi hapa ni Arabu. Msifanye kama walivyobuni Makuraishi kwamba wao ni watu wa haram, hawendi huko Arafatin. Miminikeni kutoka Arafatin kuja Muzdalifa, lazima kwenda kule. Hija haitimii sasa. Hiyo Arafa hiyo ndo hija yote, alhajju Arafa. Maana ya kutamka vile anavunja itikadi ya Makuraishi, wanadharau, hawafiki kule. Mtume akaweka mkazo mkubwa akasema alhaju Arafa, hija yote ni Arafa. Sasa kuna baadhi ya matendo kama hakutenda mtu amesalimika, kuna baadhi ya mahala kama hakufika mtu amesalimika, lakini asiyefika Arafati hija batil moja kwa moja. Tena kufika kwenyewe tutaona mbele huko, atakayefika Arafatin katika usiku wa tarehe 9 au mchana wake kawahi, Hata kwa muda wa dakika 10 inshallah. Pengine imetokea dharura, mwenzao mmoja kapinduka anaumwa sana, ikabidi wamshughulikie, kutafuta ambulance kwenda naye hospitali, huku saa zinakwenda za Arafati, au dharura yote ambayo watu iliyokomisha. Kama unavyosikia mara kwa mara kutokea maajali kule makubwa makubwa kama moto, watu hawakubali, huchukua majiko ya gesi wakawa wanapika kwenye mahema yao yale, wanapika vyakula, mara gesi hulipuka yakawaka mahema yote au mengi kabisa. Kwa hivyo kutwa nzima ile watu kwa hakika huwa wanashughulika na mtafaruku ulioingia, na kama kuna watu pale wameumia na hivi na hivi, kuna watu roho zimewaruka, mtu wake mtu amjui yuko wapi, basi kwa hivyo pengine atachelewa kwenda Arafati. Kwa hakika hapo atapopata nafasi kwenda Arafati kwa saa 2 ya usiku, ikiwa saa 3 ya usiku, saa 4 ya usiku, madhali haikuingia alfajiri, na akifika kule japokuwa dakika 10 kama atakaa pale, basi hija yake kamili. Lakini kama kwenda Arafati ni kwa hakika aje ahiji tena mwaka mwingine akipata nafasi, kwani hija imeharibika kabisa. Awe kila mara mtu kwenye ibada hii anamuomba Mwenyezi Mungu amsalim salama na balaa lolote litakalokwamisha kufika Arafati, au tabu yote itakuwa ya bure, nauli zote zinapotea bure, kila kitu kitakuwa bure. Amuombe Mwenyezi Mungu amnusuru na kila mtihani, awe mzima, asiumwe hata na jino, awe kila kitu barabara madhubuti, kwa sababu likitokezea jambo likamkosesha kwenda kule, ameumia haji, hija yake batil, itabidi lazima aje hiji mara nyingine vile vile. Alhajju Arafa, hija yenyewe ni Arafa, siku yenyewe ya Arafa ni siku kubwa mno, kubwa mno kiasi ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anateremka mpaka katika samaa dunia kwa namna anavyojijua yeye, sio kwa namna anavyomfikiria mtu mwingine mpaka akatae atateremkaje, kwa namdhania yeye kama kakaa vipi. La, yanzilu Allahu, Mtume kasema hivyo, na anajua Kiarabu sana Mtume, ila samai dunia ile yaumu Arafa, na sio siku ambayo atahesabu mwenyewe kwenye nchi yake tarehe 9 yake ambayo anao yeye, ni yaumu Arafa, siku ambayo mahujaji wako uwanjani katika majabali yale. Na siku hizi alhamdulillah dunia imekuwa fupi mno, watu wanaiona yaumu Arafa kwenye madishi yao. Kakaa nyumbani mtu akita naona watu wale wako Arafati, kwenye television unaona kabisa kabisa kwamba leo na tena ukitazama saa yako ya zoni na pale pahala watu wako Arafati, na itaposaliwa dhuhuri na unaiona dhuhuri hivi hivi inasaliwa Arafati. Khatib anahutubu kama alivyohutubu Mtume kabla ya dhuhuri, unamuona hivi hivi yule anahutubu. Tizama saa yako mkononi na wakati wa sali wote, wallahi iko sawa sawa. Kila wakati nikimwambia Sheikh Saleh, angalia saa za zoni na adhana zinavyoadhiniwa, unakumbuka saa kama hizi tuko msikitini Kikwajuni ya dhuhuri, unakumbuka? Ananiambia kweli. Unakumbuka tulipoondoka kule tumeacha dhuhuri inaingia saa kadhaa kadhaa, na hapa itazame iko saa ngapi? Sawa kwa sawa. Ama saa za zoni hubadilisha hata sekunde moja. Mabadiliko ya time za wakati wa sala aghlabu hubadilika alfajiri kidogo, aidha wataanza mwanzo wale au taanza mwanzo sisi, kwa kipindi cha nusu saa au robo saa tu, lakini vipindi vyote viko sambamba, vyote viko sambamba. Na labda sala ya Aisha kidogo itapishana, baadhi ya wakati naanza mwanzo sisi, alafu baada nakuja kidogo hupishana, lakini aghlabu saa za dhuhuri na laasiri na magharibi aghlab mara nyingi zinakaa pamoja. Kwa hivyo kwa sasa hivi dunia ni fupi na mtu anakuwa anajua Arafat ni siku gani. Siku ile Mwenyezi Mungu huwa anawaambia malaika wake kwa kujifaharisha hasa, undhuru ila ibadi, waangalie waja wangu leo, atauni sha'tan akhbara, wamenijia manywele matimtimu, wamejaa mavumbi, na kushuhudisheni malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe. Na si wao tu, hata nyoyo zao zilizoning'inia kule siku ile, wakapata ibada ya saumu, wakafunga pahala pengine waliko. Aliyeko pale haja haruhusiwi kufunga, mtu mwingine anafunga funga ya sunna ya Arafa, kubwa mno, kubwa mno fungo hiyo, ni siku kubwa mno manake. Basi na yule aliyoshirikiana na mahujaji akafunga siku ile, kwa hakika anajumuika nao katika msamaha wa Mwenyezi Mungu na vile vile. Basi anasema Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, ay sairu an-nas al-arab ghayru Quraish, isipokuwa Makuraishi ndio wao sio sairu an-nas. Wa innama kanat Quraish taqifu bil Muzdalifa, Makuraishi walikuwa wakisimama Muzdalifa, liannaha min al-haram, kwa sababu Muzdalifa ni eneo la haram ya Maka. Wakanu yaquluna, na wao walikuwa na itikadi yao maibuni wenyewe, walikuwa wakisema nahnu ahlu haramillahi, sisi ni watu wa haramu ya Mwenyezi Mungu, fala nakhruju minhu, kwa hivyo hatutoki nje sisi ya haram, yani hatuendi Arafatin. Kwa hivyo ibada zao zikiharibika hapo, Mtume anaambiwa thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha akatamka alhajju Arafa, hija ni Arafa kwa hakika. Tayib, fa ajaza Rasulullah, akavuka mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Maana ajaza hapa chini nambari 2 anasema ai jawaza almuzdalifata, akavuka tu Muzdalifa, walam yakif biha, hakusimama hapo. Yani ukienda Arafa unapitia kwenye njia ya Muzdalifa, huna njia nyingine ya kupitia. Na barabarani utakuta pameandikwa sasa hapa ndiyo Muzdalifa yenyewe. Mtume akapita tu, bal tawajjaha ila Arafatin, bali alielekea Arafatin. Kwa hivyo fa ajaza, ajaza maana yake akavuka tu, akapita tu Rasulullah hatta ata Arafata, mpaka alipofika Arafa. Alipofika Arafa fawajada alqubbata qad duribat lahu, akalikuta lile kuba shamiana aliloagiziwa kaijengewe la manyoya limekwisha tayarishwa kwa ajili yake binamira, pahala paitwapo Namira. Hivi sasa pana msikiti mkubwa sana El Namira, na kwenye madishi mtawaona maimamu pale wanahutubu pale kabla sala ya dhuhuri pale. Wakati huo Mtume aliagizia alijengo shamiana, ilikuwa kuna msikiti jangwa tu. Fanazala biha, akateremka Mtume hapo El Namira. Na El Namira ndiyo maeneo ya Arafa yenyewe, kwa sababu ni mwendo wa miguu tu kidogo kutoka El Namira kuingia hiyo mawqif ya Arafati, ni pale pafupi sana, na eneo ndio hilo hilo. Fanazala biha hatta idha zaghat ash-shamsu, Mtume akabaki pale El Namira, kabaki pale tarehe 9, sasa hivi tuko hapo mpaka jua lilipotenguka, kwa maana ya kuingia wakati wa dhuhuri, kupatikana mtenguko wa jua. Amara bil qaswaa, Mtume akaamrisha ngamia wake Kaswaa atayarishwe, atandikwe. Faruhilat lahu, akatandikwa kwa ajili yake. Maana ya ruhilat lahu ay ju'ila alaiha arrahlu, akawekewa juu yake matandiko, lahu, kwa ajili yake Mtume. Faata batna alwadi, akasogea Mtume katikati ya jangwa, kwenye tumbo la jangwa. Batna alwadi yani huwa wadi Arafa, katika wadi ya Arafa, ni eneo la Arafa vile vile hapo El Namira. Hapa bwana Mtume juu ya ngamia wake, fakhataba nnasa, akahutubia watu. Hivi sasa kuna msikiti na kuna membari, watu wanahutubu juu ya membari ya msikiti. Fakhataba nnasa, Mtume akahutubia watu, waqala, na akasema katika khutba yake hiyo bwana Mtume. Inshallah hiyo khutba tuiwache ya kuingia katika darasa ifuatayo, tutaendelea nayo safari hii au hija ya Mtume. Khutba ya hapo El Namira tunaiwacha mpaka Jumane inshallah, Mungu akipenda. Tunakumbushana tu michango yetu kama kawaida inaendelea na ukusanyaji kwa msikiti inshallah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
آمين. آمين.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
آمين. آمين يا رب.
Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين. اللهم آمين يا رب.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين. آمين. آمين يا رب. آمين. آمين. آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين يا رب. آمين. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء.
اللهم آمين يا رب. آمين. آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين.
اللهم آمين. اللهم آمين يا رب.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. آمين. آمين.
آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب. اللهم آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه.
اللهم آمين. اللهم آمين يا رب.
اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين. اللهم آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين. اللهم آمين يا رب. اللهم آمين يا رب. اللهم آمين. آمين. آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين.
آمين. آمين.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.